لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa, kipindi hewani Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Na katika siku ya leo tutakuelekeza ayatul mu'jiza, aya ambayo ina maajabu, aya ambayo ina muujiza fi hifdhi wa tahsin, katika suala la kuhifadhi na katika suala la kupata kinga. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ametuwekea aya mbalimbali munasaba na matatizo tuliyokuwa nayo. Tuliwahi kueleza huko nyuma namna Qur'ani unavyoweza kuisoma au unavyoweza kuiandika na ikakusaidia katika suala la matatizo yako. Falillahi alhamdu. Ama katika darsa ya leo tutakuelekeza aya ambayo hii aya utaiandika mahala katika karatasi nyeupe. Na katika darsa yetu ya leo tutakuelekeza namna bora utakavyoweza kuisoma hii aya baada ya kuiandika. Na hapa watu wengi yatakawaelewe kwamba kuiandika aya ya Qur'ani si katika makosa. Ufahamu wa watu umekuwa ni mdogo. Katika moja miongoni mwa muujiza ya Qur'ani ni pale ambapo unaweza kuisoma au unaweza ukaiandika kwa kusudio lile lile ulilokusudia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwafikisha. Kwani Qur'ani uzito wake, sharafu yake haibadiliki kwa tofauti ya kusoma au kuandika. Na nitakupa faida kidogo. Suala la kuandika aya ya Qur'ani, ima unywe au jipake, sio suala ambalo limezuka zuka tu leo. Hili ni katika jambo katika mambo ya asrar, ni katika yale mambo yaliyojificha. Tunapoeleza asrari al-Qur'an, maana yake tunaeleza siri za Qur'ani, mambo ambayo wengi hawayafahamu ndio tunayazungumza ili muelewe. Suala la kuchukua aya ya Qur'ani ukaiandika, wamefanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na dalili ni nyingi mno. Sayyidina Ali bin Abi Talib ni miongoni mwa hao radhiallahu ta'ala anhu, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhu, Sayyidina Abdullah bin Amr al-As miongoni mwa hao. Tena huyu Sayyidina Abdullah ibn Amr al-As, wakati mmoja mwanawe alikuwa na matatizo, alichokifanya aliandika aya ya Qur'ani ikisha akamhifadhia yule mtoto wake kwenye mfuko wake, na lile tatizo lilimuondoka kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia wenzetu walivyokuwa na imani juu ya Qur'an, waliamini katika kuisoma, waliamini katika kuandika. Yani ile sharafu ya Qur'ani, utukufu wa Qur'ani haushuki kwa sababu ya kuandika. Allahu akbar. Lakini hao ni katika masahaba, wapo katika tabi'in. Katika tabi'in mmoja miongoni mwa hao Maulana Muhammad al-Baqir ni mmoja miongoni mwa watu ambao wanalikubali jambo hili, walifanyia kazi jambo hili. Lakini sio huyo tu, lakini wa pili katika tabi'ina ni Mujahid bin Jabri. Huyu naye pia alifahamu Qur'ani katika uzito wa kusoma na uzito wa kuandika. Lakini vile vile katika hao tabi'in watatu ni Atta bin Yasar. Atta bin Yasar Ni katika hao walioifahamu Qur'ani katika uzito wa kusoma na katika uzito wa kuiandika. Lakini ukiachilia mbali hao tabi'in, wapo katika maimamu wakubwa. Wa kwanza ni Sheikhul Islam Al-Imamu Ibn Taymiyyah, wa pili Al-Imamu Ibn Al-Qayyim, wa tatu Al-Imamu Shaukani, wa nne Al-Imamu Ibn Al-Hajar Al-Asqalani. Hawa maimamu takriban wanne wanafahamu, wanakubali, wamejuzisha suala la kusomwa Qur'ani au suala la kuandikwa Qur'ani. Lakini kwa kumaliza, wapo katika ulamaul fiqhi, wale wanawazuoni wetu katika fani ya fiqhi, fani ya kisheria. Wa kwanza al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, wa pili al-Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi. Hao wote waliweza kufahamu uzito wa Qur'ani katika kuisoma na katika kuandika. Ndugu yangu katika imani, darsa yetu ya leo tutakuelekeza aya ambayo itakuwa ni aya itakayokusaidia katika hifdhi na katika hisni, katika suala la hifdhi na suala la kinga. Ima aya tunayozungumza leo ipo katika surati Yusuf, sura ya 12 aya 64, na ni kipande cha mwisho katika aya hii ya 64. Hii aya Mwenyezi Mungu ameweka siri kubwa ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka maneno takriban 6 na ameweka herufi takriban 26. Imefunguliwa aya hii na harfu fau na imefungwa aya hii na harfu nun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fallahu khairu hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mbora wa kuhifadhi naye ni mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Subhanallah. Fallahu khairu hafidhan, Mwenyezi Mungu ndio mbora wa kuhifadhi, wa huwa arhamur rahimin, naye ni mwingi wa rehma mwenye huruma, anahurumia waja wake. Na hapa utapata siri ya pili. Kwanza hii aya imetangulia kusema fallahu khairu hafidhan, Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuhifadhi, ni nukta ya kwanza. Wa huwa arhamur rahimin, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mbora na ni mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hii ni nukta ya pili. Hii nukta wa huwa arhamur rahimin yenyewe ina siri. Katika siri ya ijaba na kabul ya kujibiwa dua ni haya maneno. Amesema mwanachuoni mkubwa katika ardhi ya Masri Abdul Hamid bin Abdul Aziz Kishki, wakati akitafsiri aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoeleza maradhi ya Nabii Allah Ayub, aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefunga kwa maneno anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Allahu akbar. Anni massani yadhurru, ya Rabbi, mimi nimekamatwa, nimefikwa, nimeshikwa na madhara. Ayi bimaradhihi Ayuba alayhi salatu wasalam. Anni massani yadhurru ayi bimaradhihi Ayuba alayhi salatu wasalam. Anaeleza akiwa anatafsiri kunako maradhi yaliyomfika Nabii Allah Ayubu kwa miaka 18. Anasema wa anta arhamur rahimin. Ayubu akasema nawe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma mwenye huruma. Maana yake ewe Mola nihurumie kwa haya maradhi ninayoyapitia. Sasa Sheikh Abdul Hamid Kishki akasema hiki kipande cha aya anni masani yadhuru wa anta arhamur rahimin, kwa kupatikana hili neno anni masani yadhuru wa anta arhamur rahimin ni katika aya mustajaba. Mwenyezi Mungu anayapenda sana maneno haya, mja akifikwa na jambo akasema haya maneno wa anta arhamur rahimin, anni masani yadhuru wa anta arhamur rahimin, anni masani yadhuru wa anta arhamur rahimin. Sio aya munasaba katika siku ya leo, bali nimetolea mfano na aya fallahu khairu hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Ndugu yangu katika imani, tukirudi katika darsa, ili uweze kuiandaa dua yako hii itakutaka uwe na maandalizi yafuatayo. Cha kwanza, upate kitu kifuatacho: warakatu baidha, upate karatasi iliyokuwa nyeupe isiyo na maandishi wala nakshi ya aina yoyote, isiwe na mistari wala isiwe na aina yoyote ya michoro michoro, iwe nyeupe kabisa kabisa. Ikisha uwe na maul wardi. Maul wardi ni haya maji ambayo ni maji tiba, maji ambayo tunayatumia kwenye kuandikia aya za Qur'ani, tunayatumia katika kuyasomea aya za Qur'ani, tunayatumia katika kutibu maradhi mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Maul wardi. Lakini mbali na maul wardi upate pia azafaran. Hii zafaran utaichanganya katika maul wardi, ichanganyike vizuri ili upate wino wa kuandikia hiyo aya. Na hii zafaran inatumika kwenye vyakula, kwa hiyo haina shaka yoyote. Ndugu yangu katika imani, utakachofanya utaiandika hii aya, fallahu khairu hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Idadi ya kuandika iwe ya witiri. Mwenyezi Mungu ni witiri na anapenda idadi ya witiri. Kwa hiyo utaandika ima mara moja au mara tatu au mara tano au mara saba. Mimi nitakushauri uiandike takriban mara saba, na baada ya kuiandika utatumia bukhuri yako ya kuifukiza hii aya, bukhuri tayyiba, bukhuri iliyokuwa nzuri. Ukimaliza unaweza kuisomea kwa idadi ya witiri kwa ajili ya kutabaru. Utatabaruku na kuisoma hiyo aya kwa idadi ya witiri, nayo ni kama hivyo, waweza kuisoma mara moja, mara tatu, mara tano au mara saba. Ukimaliza utachukua maji yaliyokuwa safi, tahara, yanafaa kunywewa, utaiweka ile karatasi yako. Baada ya kuyayuka, utachukua yale maji utakunywa kwa muda wa siku 3, asubuhi na jioni, kwa nia utakayoiweka. Bali pia unaweza ukachukua haya maji ukajipaka katika mwili wako, lakini pia unaweza ukachukua haya maji ukamwagia mwagia kwenye kona ya nyumba yako. Bali pia unaweza ukatumia haya maji ukarashia rashia katika duka lako au sehemu yako ya biashara, au unaweza ukatumia ukarashia rashia katika chombo chako cha usafiri, kwenye gari yako, kwenye pikipiki yako, kwenye ndege yako, kwenye meli yako na kadhalika. Bali hii aya unaweza ukapata muda ukaisoma katika uzito wake kwa mujibu wa hii aya ambayo ni mara 2351. Na idadi hiyo ni idadi kubwa kidogo kwa wale ndugu zetu wavivu wavivu kama yule dada yangu aliyoko Marekani. Yeye mara nyingi kusoma soma aya nyingi inakuwa ni muhali kwake. Na hapa ndio watu wengi wanapotea kufikia malengo ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuzipata idadi zitakazomfanya afikie katika kilele cha kusudio analolitaka. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe katika kile ambacho nimekizungumza insha Allah katika mizani ya mambo yaliyokuwa mema. Baada ya kuyasema haya, tuendelee kuwaombea ndugu zetu wa Palestine ambao wamekuwa wakishambuliwa, wakidhulumiwa, wamekuwa wakinyanyasika katika nchi yao. Insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu awatie nguvu na insha Allah awape ushindi, kwani katika ardhi ya Palestine kama tulivyoeleza katika vipindi vilivyopita ni katika ardhi takatifu na ndani yake kuna historia kubwa ya manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuyasema haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba kwa rehema zako na utukufu wako wahifadhi ndugu zetu wa Palestina, wanusuru ndugu zetu wa Palestina na uwape ushindi ndugu zetu wa Palestina birahmatika ya arhamar rahimin. Baada ya kuyasema haya, Niendelee kukuomba usubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi, lakini pia uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yule mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Pia tunawakumbushia kwa ajili ya kuweza kupata taa zenye ubora wa kuweza kufanya darsa zetu ziwe katika quality nzuri, lakini pia kupata kamera za kisasa ambazo zitatusaidia katika kurekodi darsa zetu. Mlipaji wa hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala, atawalipa yaliyokuwa mema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.